Yangu, 3 days ago my father was here and I had a debate with my brothers. Abu ndugu yangu wanted to kumpeleka sijui South Africa, and I told him, "No, come here and try." And my father was looked after here, akafunguliwa moyo, stent ikawekwa. By that evening he had recovered na ameenda home. Ordinarily, we would have spent millions and millions of shillings elsewhere. And then lack of that family support, because when he's here, utakuta watoto wake wengine wako hapa. But you send your parents to India, for example, I did that with my mother. Itabidi ni mimi mmoja ama mwingine ama mwingine ama wachache. And a lot of the times ugonjwa unataraji family support. So Your Excellency, I'm saying this, whoever wants to say whatever they want to say, wacha waseme. But those that come here to be treated, to be looked after, maisha yao yanaokoka, those are the people that matter in our lives. Even katika uongozi, I am sure you will go home today feeling very satisfied kwamba umeona yale ukiyataka ya UHC being realized. And that's the spirit, Your Excellency. For us, we are committed to ensure huduma ya mwananchi anapata hali ya kidunia or world class standards katika hospitali zetu za umma. And that's the journey we have started. We will continue. Na niwashukuru wote, madaktari, manurses. Like I said, I poached this guy, Iqbal Kandwala from Aga Khan huyu. And then he went ahead and poached many others. Like you saw, Dr. Chaudhry is a renowned cardiologist, renowned cardiologist. Now we have senior doctors that have chosen to work here. And obviously we are supporting them by giving them the equipment that they need kubadilisha maisha ya watu. Tunataka kuambia watu wa Mombasa, watu wa Kenya, we have already seen watu wa kutoka nchi za jirani kuja kutibiwa hapa. Ukiwa na ugonjwa wa moyo, ukiwa na ugonjwa wa saratani, ugonjwa wowote, usiogope kuja katika hospitali ya umma. My brother Mutahi Kagwe amefanya kazi kubwa kusensitize the people, kuweka programs katika NHIF. Ukiwa na NHIF unakuja hapa unazibwa tundu ya moyo bure na unaenda nyumbani bila kulipa hata ndururu. So legacy ndio hii, ataka kuona aone, ataki kuona shauri yake, sivyo? Atakaye kuona afanya nini? Aone. Ambaye hataki kuona shauri yake. Unajua, Your Excellency, mimi on a light note nilikuwa naambia hawa wajumbe, siku hizi mkifanya miradi, hata mimi county itabidi niweke mradi wa miwani. Miwani, yaani nipatie watu ambaye hawataki kuona miwani waone, kwa sababu mambo yametendeka. Lakini wewe you are giving it a blind eye kusudi, because certainly kuangalia political mileage, we will not allow you to do that, my friend. Tutaeleza Wakenya wa kweli, ushuhuda huko, watu wanayaona, matibabu wanapata, maisha yanaendelea mbele. And I am grateful, Your Excellency, to you and my party leader Raila Odinga. I am really grateful. Kufanya mambo ya handshake, maisha yamebadilika hapa. And I'm sure if Raila Odinga would have been in the country, he would have been here today. Lakini sasa hivi tunasema sisi ni watu wa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo. So sisi ni watu wa Azimio. Your Excellency, sitaki kusema zaidi hapo bwana. Karibu useme na wananchi wako. Mutahi, yes. Can you sanitize?